بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله، بلغ الرسالة وأدى الأمانة ونصح الأمة، وتركنا في المحجة البيضاء ليلها كنهارها لا يزيغ عنها إلا هالك. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة. يقول الله جل وعلا في محكم كتابه العزيز المجيد: أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والعصر إن الإنسان لفي خسر إلا الذين آمنوا وعملوا الصالحات وتواصوا بالحق وتواصوا بالصبر. Wapenzi katika imani, ama baada ya kumhimidi Allah subhanahu wa ta'ala na kumtakia rahma kiongozi wa umma mwalimu wetu Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wasallam, kwanza napenda kuihusia nafsi yangu, pili kuhusia nafsi za waumini wenzangu juu ya swala zima la kumcha na kumwogopa Allah subhanahu wa ta'ala, kwani hakika wamefaulu mbele ya Allah wale ambao wana sifa ya kumcha na kumwogopa Allah subhanahu wa ta'ala. Ndugu zangu katika imani, khutba yangu ya leo insha Allahu ta'ala inasema aqbala shahru Sha'bana, UMEINGIA mwezi wa Sha'ban, mwezi ambao ni wa nane kulingana na kalenda yetu sisi Waislamu, tukiwa leo tupo katika Ijumaa ya kwanza ambayo ni ya mwezi wa Sha'ban, tarehe ambayo ni 6 mwaka 1445. Ikhwata al-iman, ndugu zangu katika iman, mwezi huu wa Sha'ban ni mwezi ambao kuna mambo ndani yake watu wanakwenda kuyafanya. Mambo hayo ni miongoni mwa mambo ambayo Mtume sallallahu alayhi wasallama ameweza kuyafanya, na kuna mambo ambayo baadhi ya Waislamu wanakwenda kuyafanya, na mambo hayo ni miongoni mwa mambo ambayo yaliyozushwa hayapo katika mafundisho ya Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wasallam, na wala mambo hayo hayakufanywa na watu waliokuwa wema, na wala masahaba ridwanullahi alayhim vile vile hawakuweza kuyafanya mambo hayo. Kwa hiyo wapenzi katika imani, moja kwa moja ningependa na kuanza na mambo ambayo Mtume sallallahu alayhi wasallama alikuwa anayafanya Pindi unapoingia huu mwezi ambao ni wa Shaaban. Ikhwata al-iman, ndugu zangu katika iman, miongoni mwa mambo ambayo Mtume sallallahu alayhi wasallama alikuwa akiyafanya pindi unapoingia mwezi huu wa Shaaban ni jambo la kufunga. Mtume sallallahu alayhi wasallam alikuwa akifunga mwezi wa Shaaban kama tutakavyoona kupitia uthibitisho wa mama Aisha radhiyallahu anha na kupitia baadhi ya wapokezi wa hadithi wengine insha Allahu taala. Wapenzi katika iman, kuna hikma gani katika kufunga Mtume sallallahu alayhi wasallam pindi unapokuwa unaingia mwezi huu wa Shaaban? Wa min hikami siyamihi, na miongoni mwa hikma za kufunga katika mwezi wa Shaaban, tahyi'atu nufusi lisiyami Ramadhana, ni kwa ajili ya kwenda kuzitayarisha nyoyo za Waislamu, ni kwa ajili ya kwenda kuziandaa nyoyo za Waislamu kulingana na ibada ambayo inayokuja mbele yetu, ibada ambayo ni tukufu, ambayo ni ibada ya kufunga ndani ya mwezi mtukufu wa Ramadhani. Qala Usamatu ibnu Zaid radhiyallahu anhuma, amesema Usama mtoto wa Zaid, radhi za Mwenyezi Mungu ziwaendee wawili hao, ya Rasulallah, ewe mtume wa Allah, lam araka tasumu mina shuhuri ma tasumu min Sha'ban, mbona sikuoni jinsi unavyofunga kutokamana na miezi mingine kama unavyofunga katika huu mwezi wa Shaaban. Maana yake huyu sahaba radhiyallahu anhu anamshangaa Mtume sallallahu alayhi wasallam ya kwamba miezi mingine Mtume sallallahu alayhi wasallam anafunga ibada zake za sunna, lakini unapokuwa huu mwezi ambao kwamba ni mwezi wa Shaaban, Mtume sallallahu alayhi wasallam alikuwa akifunga kwa wingi ndani ya mwezi huu wa Shaaban. Na ndiyo maana anamuuliza Mtume sallallahu alayhi wasallam ya kwamba ya Rasulallah, ewe Mtume wa Allah, mbona sikuoni kinyume na miezi mingine unafunga zaidi kuliko huu mwezi ambao kwamba ni wa Shaaban? Qala, akasema Mtume sallallahu alayhi wasallam, dhaka shahrun yaghfalu nnasu anhu, huo ni mwezi ambao kwamba watu wengi wamekwenda kughafilika nao, watu wengi wamekwenda kujisahau nao, ambao ni mwezi wa Shaaban, baina Rajaba wa Ramadhan, ambao uko baina ya mwezi wa saba ambao ni mwezi wa Rajab na mwezi wa tisa ambao ni Ramadhan. Ina maana mwezi wa Shaabani upo baina ya Rajab na mwezi wa Shaaban, mwezi wa Ramadhan. Wa huwa shahrun turfa'u fihi al-a'malu ila rabbil alamin, nao ni mwezi ambao kwamba zinakwenda juu amali za watu wema, zinakwenda juu amali za Waislamu, yanakwenda juu matendo ya wanadamu kwa Mola mlezi wa viumbe vyote. Fa uhibbu an yurfaa amali wa ana saim, napenda amali zangu zipelekwe kwa Allah subhanahu wa ta'ala hali ya kuwa nami nimefunga ndani ya amali zile, au katika matendo yale kuwe na ibada ya kufunga ndani yake. Rawahu An-Nasaiyu, hadithi imepokewa na An-Nasaiyu, utaipata kwa nambari 2356. Sheikh Albani kaisahihisha fi sahihi Targhib, utaipata kwa nambari 1022. Ikhwata al-iman, ndugu zangu katika iman, inna siyama akthara sha'bana sunnatun thabitatun an rasulillahi sallallahu alayhi wasallam, hakika ya jambo la kufunga kwa wingi ndani ya mwezi wa Shaaban ni miongoni mwa mambo ambayo yamethibiti kutoka kwa Mtume sallallahu alayhi wasallam.
An Aisha radhiyallahu anha, kutoka kwa mama Aisha, radhi za Mwenyezi Mungu zimwendee mama huyu. Anasema mama huyu, lam yakun Rasulullahi sallallahu alayhi wasallama fi shahri min as-sanati akthara siyaman minhu fi Sha'ban, hakuwa Mtume sallallahu alayhi wasallam katika mwezi kutokamana na mwaka wa Kiislamu alikuwa akifunga zaidi kuliko mwezi wa Ramadhan kama mwezi huu wa Shaaban. Ukitoa mwezi wa Ramadhan, kwamba Mtume sallallahu alayhi wasallam alikuwa akifunga zaidi kuliko miezi mingine ndani ya mwezi huu ambao ni wa Shaaban. Hadithi hii kaipokea Imamu Muslim kwa nambari 782. Sheikh Albani kaisahihisha fi Sahihi Nasai, utaipata kwa nambari 2179. Wa fi riwayatin ukhra, katika riwaya nyingine ya hadithi, kana Rasulullahi sallallahu alayhi wasallam, alikuwa Mtume rehma na amani zimshukie yeye, yasumu hata naqula ma yuftiru, alikuwa akifunga mpaka tunasema Mtume sallallahu alayhi wasallam mbona hali. Huyo ni Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, kwamba alikuwa akifunga mpaka inafikia mahala kwamba hafungui. Tunajiuliza, mbona Mtume sallallahu alayhi wasallam hafungui, mbona hali? Wayuftiru hata naqula, na vile vile anafungua au anakula, anaacha kufunga mpaka inafikia mahala tunasema ma yasumu, mbona Mtume sallallahu alayhi wasallam hafungi? Wama raaitu rasulallahi fi shahri akthara siyaman minhu fi Sha'ban, na wala sijawahi kumuona Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wasallam alikuwa akifunga zaidi kinyume na mwezi wa Ramadhan kama unapoingia mwezi huu wa Shaaban. Kwa hiyo Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wasallam yeye ndiye ambaye anatupa muongozo na anatufundisha ya kwamba huu mwezi wa Shaaban unapokuwa umeingia, kila Muislamu ambaye mwenye kupenda kheri, kila Muislamu ambaye anataka ujra kwa Allah subhanahu wa ta'ala, kama ataweza, anatakiwa awe atafunga huu mwezi wa Shaaban. Rawahu an-Nasai, hadithi imepokewa na An-Nasai, utaipata kwa nambari 2350. Wal-Bukhari ameipokea hadithi hii kwa nambari 1969. Ikhwata al-iman, ndugu zangu katika iman, inna fi siyami Sha'bana, hakika katika kufunga ndani ya mwezi huu wa Sha'ban, dalilun, kuna dalili ala istihbabi imarati al-awqati, juu ya kuimarisha nyakati ambazo kwamba tulizokuwa nazo, allati yaghfulu nnasu anha bitaa, nyakati ambazo watu wengi wamekwenda kughafilika nazo kutokamana na mambo ya ibada. Fahuwa min ashaki al-a'mali ala nufusi, anasema ni miongoni mwa mambo yaliyokuwa mazito katika nafsi za watu, mambo ambayo kwamba ni ya kufanya ibada. Wayahtaju ila sabrin wa mujahadatin, na ibada inahitaji kuwa na subra na kuweza kujitahidi na kuwa na bidii katika masala ya ibada. Wa khusiswa li ahli as-siyam, na vile vile wamewekewa maalum hawa watu ambao kwamba wenye kufunga, babun fil jannati, mlango ambao kwamba utakuwa peponi, ismuhu Rayyan, jina lake mlango huo unaitwa Ar-Rayyan. Wale ambao wanakwenda kuitekeleza ibada hii ya kufunga, iwe ni ibada katika mwezi wa Ramadhani ambayo ni ya faradhi, iwe ni ibada ya kufunga ya sunna kulingana na mafundisho ya Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, watu hawa siku ya Kiyama kuna mlango maalum katika pepo ambao Umeandaliwa na umetayarishwa kwa sababu ya watu hawa ambao wanafunga ibada kama hii. Qala Rasulullah sallallahu alayhi wasallam, amesema Mtume wa Allah, rehma na amani zimshukie yeye, fil jannati thamaniyatu abwabin, katika pepo ya Allah kuna milango 8. Fiha babun yusamma Ar-Rayyan, katika hiyo milango 8 ya pepo ya Allah jalla fi ula, ndani yake kuna mlango ambao unaitwa Ar-Rayyan. La yadkhuluhu illa saimun, hawaingii mlango huo isipokuwa wale ambao wenye sifa ya kufunga. Kwa hiyo unaona ya kwamba ibada ya kufunga ina ubora na fadhila na inapendeza zaidi kwa Allah jalla fi ula. Kwa hiyo mimi na wewe kama tuna uwezo na nguvu na afya iliyokuwa njema, tunatakiwa huu mwezi wa Shaaban tuwe na sifa ya kuweza kufunga mwezi wa Shaaban. Hadithi imepokewa na Imamu al-Bukhari, utaipata kwa nambari 3257. Sheikh Albani kaisahihisha fi Sahihi al-Jami biikhtilafin yasirin, kwa tofauti ambayo ni ndogo, utakwenda kuipata kwa nambari 2121. Ikhwata al-iman, ndugu zangu katika iman, asiyamu ruknun min arkani al-islam, ibada ya kufunga ni nguzo miongoni mwa nguzo za Uislamu. Wa innal mar'ata, na hakika ya mwanamke, idha hadat fi ramadhana, pindi anapokuwa yupo kwenye hedhi katika mwezi wa Ramadhan, fa innaha la tasumu fatrata haidhiha, hakika haruhusiki kufunga kipindi chake cha hedhi, hatta tatuhura, mpaka aweze kuwa safi, mpaka damu yake ikatike. Watakdhi ma fataha fi ayamin ukhra, na atakuja kulipa zile ambazo siku alikuwa ndani ya Ramadhan lakini alikuwa yupo kwenye hedhi, atakuja kulipa siku nyingine. Kama fi hadha alhadith, kama ilivyokuja katika hadithi hii. An Aisha radhiyallahu anha qalat, kutoka kwa mama Aisha radhi za Mwenyezi Mungu zimwendee yeye amesema, kana yakunu alayya sawmu min Ramadhan, nilikuwa nikiwa na deni kutokamana na mwezi mtukufu wa Ramadhan, fama astati'u an aqdiya illa fi Sha'bana, na alikuwa siwezi kulipa deni hilo isipokuwa nikiingia ndani ya mwezi wa Sha'ban. Huyu ni mama Aisha radhiyallahu anha, anasema ya kwamba mimi ninapokuwa na deni la mwezi wa Ramadhan, bimaana akiwa yuko katika hedhi na ikawa sheria haimruhusu kufunga, hazilipi zile siku mpaka unapofika mwezi wa Shaaban. Kwa nini? Qala Yahya, amesema mpokezi wa hadith ambaye ni Yahya, ashughulu minan nabii au bin nabii sallallahu alayhi wasallam. Hii ni kwa sababu ya kumuhudumia Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wasallam au ya kumshughulikia Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wasallam. Hadithi imepokewa na Imamu al-Bukhari kwa nambari 1950, Muslim kaipokea kwa nambari 1146. Wapenzi katika iman, katika hadithi ya mama Aisha radhiyallahu anha inatufundisha mambo gani? Jambo la kwanza ambalo tunalipata kwenye hadithi ambayo imepokewa na mama Aisha radhiyallahu anha ya kwamba mwanamke anaweza kuchelewesha kulipa siku ambazo kwamba anazodaiwa za mwezi wa Ramadhan, siku ambazo alikuwa yupo hedhini au kwa mfano alikuwa yupo kwenye damu ya uzazi au nifas, ana uwezo wa kuzichelewesha hizo siku akaja akazilipa ndani ya mwezi wa Shaaban. Kwa nini? Kwa sababu ya kumuhudumia mume wake. Na hili jambo la kumuhudumia mume maana yake ni kwa sababu ya kumridhisha mume wake kimwili. Hiyo ndiyo sababu ambayo ipo ndani ya hadithi ya mama Aisha radhiyallahu anha. Lakini pia Inamaanisha ya kwamba ndani ya mwezi wa Shaaban yule ambaye anayedaiwa anatakiwa alipe zile siku ambazo anazodaiwa. Hii ni sheria kwa yule ambaye alikuwa ni mgonjwa ama alikuwa na udhuru wa kisheria akashindwa kufunga Ramadhan mpaka ikaja mwezi wa Shaaban, anatakiwa aachane na sunna ya mwezi wa Shaaban, alipe zile siku za Ramadhani anazodaiwa. Hivi ndivyo inavyotakiwa kwa Muislamu. Barakallahu li wa lakum bilqur'ani alazim wa nafa'ani wa iyyakum bil ayati wadh-dhikri alhakim. Aqulu qawli hadha wa astaghfirullaha li wa lakum fastaghfiruhu innahu huwal ghafurur rahim wa huwal barrul karim. Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Wassalatu wassalam ala ashrafil anbiya'i wal mursalin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in, amma ba'd. Ikhwata al-iman, ndugu zangu katika iman, ishtuhira baina an-nasi fadilatu lailati nisfi min Sha'ban, imekuwa ni maarufu kwa baadhi ya watu ubora wa nusu katika mwezi wa Shaaban inapokuwa umefika usiku wa kuteremkia au wa kuamkia katika siku ya 15. Kuna baadhi ya watu ambao wameona siku hii ni bora zaidi kuliko siku ambazo ni nyingine, istinadan ala hadithin dhaifin, wakiwa wameamua kuyategemeza mambo yao katika hadithi ambayo ni dhaifu. Yusamu yaumuha wa yuhya lailuha, wanafunga mchana wake na usiku wake huwa wanasali. Yani inapofika tarehe 14 katika mwezi huu wa Shaaban, usiku kuna ibada ambayo kwamba wanaifanya, wanakesha kwa ajili ya ibada hiyo, na inapoingia ile 15 yenyewe mchana wake wanakwenda kufunga. Ndivyo ninavyomaanisha hapa. Wa ba'dhuhum yusalliha fi jamaa, na baadhi ya watu huwa wanaiswali kwa jamaa, wanaiswali kwa pamoja, wanakusanyana usiku huo wa kuamkia tarehe 15, yani ndani ya mwezi huu wa Shaaban, wanakwenda kuswali sunna yao ambayo wameipanga wao wenyewe. Wayahtafiluna fiha, na wanakwenda kusherekea ndani ya usiku huo. Warubama yuzayinuna buyutahum, na huenda vile vile ikawa wanayapamba majumba yao. Yani ikifika hiyo siku ya kuamkia tarehe 15, ule usiku ule ambao ni wa tarehe 14 kuamkia tarehe 15, watu ndo wanakwenda kuyafanya mambo haya, wanasherehekea Sheikh, wanakwenda kuyapamba majumba yao. Kwa sababu gani? Wakiamini usiku wa nusu ya mwezi wa Shaaban ya kwamba ni usiku ambao uliokuwa bora. Wa kullu hadha, na yote haya wanayoyafanya, kusherehekea, wakaamua kufunga, wakapamba yale majumba yao, minal umuri almuhdathati, ni miongoni mwa mambo yaliyozushwa, allati lam yaf'alaha an-nabiy sallallahu alayhi wasallam, Mambo ambayo hakuwahi kuyafanya Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wasallam, wala sahbuhu, wala masahaba zake hawajawahi kuyafanya mambo hayo, wala man tabauhum, wala waliokuja baada ya masahaba, hakuna ambaye alikwenda kusherekea usiku huo au kwenda kutekeleza ibada hiyo, kama leo baadhi ya watu ambao wanasherekea usiku huo na wanakwenda kufunga mchana wake, wanafanya mambo mbalimbali ya kuonyesha ya kwamba usiku huo ni bora kuliko siku nyingine katika mwezi huo wa Shaaban. Ikhwata al-iman, ndugu zangu katika iman, i'lamu, jueni, bi anna asaha ma warada fi lailati nisfi min Shaaban, ya kwamba kile ambacho ni sahihi kilichopokewa katika usiku wa nusu ya mwezi huu wa Shaaban, ma rawahu Abu Musa al-Ash'ari radhiyallahu anhu, ni hadithi ambayo imepokelewa na Abu Musa al-Ash'ari, radhi za Mwenyezi Mungu zimwendee sahaba huyu. Qala Rasulullah sallallahu alayhi wasallam, amesema Mtume wa Allah, rehma na amani zimshukie yeye, inna Allaha, hakika ya Mwenyezi Mungu, la yattali'u fi lailati nisfi min Sha'bana, anateremka katika usiku wa nusu ya mwezi wa Sha'ban, fayaghfiru li jami'i khalqihi, anawasamehe Mwenyezi Mungu viumbe vyake vyote duniani, illa limushrikin, isipokuwa yule mshirikina, au mushahinin, na yule ambaye kwamba ana chuki na ana kinyongo na ana ugomvi na ndugu yake Muislamu. Allahu akbar. Hii ndiyo hadithi ambayo imethibiti kwa Mtume sallallahu alayhi wasallam ya kwamba inapofika nusu ya mwezi wa Shaaban, katika ule usiku wa kuamkia tarehe 15, Mwenyezi Mungu Jalla fi'ula anateremka mpaka mbingu ya kwanza. Akifika mbingu ya kwanza anamsamehe kila kiumbe chake isipokuwa yule ambaye ni mshirikina, na wa pili ni yule ambaye haelewani na ndugu yake, hasikizani na Muislamu mwenzake, hasikilizani na muumini mwenzake. Na haya ni matatizo ambayo yamejaa katika Uislamu kama huu tuliokuwa nao leo, kinyume na Uislamu ambao waliokuwa nao masahaba ridwanullahi alaihim. Mtu alipokuwa amekosana na mwenzake anaamua kumface na kumueleza kile ambacho kwamba kinamuudhi, kile ambacho kwamba kinamkosesha amani kwake yeye, kisha wanasuluhisha na kulirekebisha. Lakini leo sisi Waislamu wa sasa huwa tunaekeana vinyongo, tunaekeana chuki. Wallahi, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ndani ya usiku huo, nusu ya mwezi huu wa Shaaban, haupati msamaha ambao unakwenda kumpata kila mu'min, kila Muislamu, mpaka uweze kuwa sawa na ndugu yako. Sasa ikiwa hii ni siku ambayo kwamba tukufu, Allah Jalla fi'ula anateremka na anatoa msamaha wake. Ikiwa wewe una chuki na mwenzako, Allah hautoi msamaha ule juu yako, baina yako wewe na yule ambaye mna chuki. Je, inakuwaje katika mwezi ambao ni mubarak, mwezi ambao kwamba ni wa Ramadhan, unafunga kuanzia mwanzo mpaka mwisho, hali ya kuwa una ndugu yako hamuelewani, una ndugu yako hamsikilizani, mwezi ambao Allah Jalla fi ula anashusha baraka zake, anashusha msamaha wake, anashusha usiku ambao ni bora kuliko miezi 1000, usiku wa Lailatul Qadr, usiku ambao watu wanakwenda kugaiwa riziki na Allah Jalla fi ula, usiku ambao watu wanakwenda kupangiwa siku zao na miaka ya kuishi. Inakuwaje Ramadhani unafunga hali ya kuwa una chuki na ndugu yako? Sasa Mtume sallallahu alayhi wasallam anasema usiku huu ubora wake, Mwenyezi Mungu anapoteremka mbingu ya kwanza huwa anasamehe kila mu'min, kila Muislamu, isipokuwa mshirikina na yule ambaye ana chuki na ugomvi na ndugu yake. Hadithi imepokewa na Ibn Majah, utaipata kwa nambari 148. Sheikh Albani kaisahihisha fi silsilati sahiha, utaipata kwa nambari 1563. Walaysa hadha maksuran ala lailati nisfi min Sha'bana faqat. Na hili jambo la kwamba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anashusha msamaha wake juu ya viumbe vyake sio katika usiku wa nusu ya mwezi wa Shaabani peke yake, bal qala sallallahu alayhi wasallam, bali amesema Mtume rehma na amani zimshukie yeye, tuftahu abwabul jannati, inafunguliwa milango ya pepo. Sikiliza vizuri hapa, eh? Inafunguliwa milango ya pepo yaumal ithnaini, siku ya Jumatatu, wa yaumal khamisi, na siku ya Alhamisi ambayo ni jana imetupita. Milango ya pepo ya Allah siku ya Jumatatu na siku ya Alhamis inafunguliwa na Allah jalla fi ula. Fayughfaru likulli abdin la yushriku billah, anakwenda kusamehewa kila mja ambaye hamshirikishi Allah jalla fi ula. Angalia Mwenyezi Mungu anavyotoa ofa. Hii ni ofa ambayo Mwenyezi Mungu jalla fi ula anaitoa kwa viumbe vyake. Kama leo ilivyo kwa wanadamu, watu wanawekeana ofa. Leo ukisikia ya kwamba kuna simu ambayo bei yake ni ghali, ambayo ni 300,000, lakini kuna ofa ni 150,000. Angalia watu leo wanavyouana kwenda kununua hizo simu. Kwa sababu gani? Kwa sababu ya ofa imetolewa 150,000, imebaki 150,000. Kwa nini watu wasiuane? Lakini leo sisi kuna ofa ambazo Allah jalla fi ula anatupa za kutusamehe dhambi zetu, lakini ofa hizi hatuzijui. Sasa Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema kila siku ya Jumatatu na kila siku ya Alhamisi milango ya pepo ya Allah inafunguliwa. Baada ya kufunguliwa, fayughfaru likulli abdin la yushriku billah, anasamehewa kila mja ambaye hamshirikishi Allah, illa rajulan, isipokuwa mtu kanat bainahu wa baina akhihi shahna, alikuwa baina yake yeye na ndugu yake wana chuki. Unaona balaa shekhe, na leo chuki ndo zimejaa kwenye maisha yetu. Hatupendani, hatusaidiani, hatui pamoja kwenye mambo yetu. Leo Muislamu mwenzako akipatwa na shida na tatizo, wasema atakula jeuri yake, na bado huu mwaka naona kwake utakuwa mbaya zaidi, na mimi namuombea Allah azidi kuporomoka, tumuone akitembea kwa miguu. Inna lillahi wa inna ilaihi rajiun. A anta muslimu lhaqiqi? We ni muislamu wa kweli shekh? Waislamu wa kweli ruhamau bainahum, walikuwa wakihurumiana baina yao, lakini leo sisi hatuhurumiani shekh. Watu wanaombeana madhara, watu wanaombeana shida, tabu, matatizo. Sasa Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema wote wanasamehewa isipokuwa mshirikina na yule ambaye baina yake yeye na ndugu yake hawaelewani, wanachuki. Napozungumza na ndugu yake, maana yake ni ndugu yako Muislamu au ndugu yako katika damu. Kuna watu leo ni ndugu tumbo moja, lakini hawaelewani shekh. Yule akipita mashariki na huyu akipita magharibi. Leo kuna watu hapa hawaelewani hata na wazazi wao, wazazi ambao wamefight, wamejinyima, wamekula ngumu ya maisha, lengo akusomesha wewe uje uishi maisha ya raha, uje upate happiness kwenye maisha. Lakini leo baada ya kupata kazi, baada ya kupata nafasi nzuri, unaona kwamba mzazi wako hakufai tena, unapita nyuma nyuma huko. Hata ukiambiwa mzazi wako shekhe, wallahi ana shida moja mbili tatu, jana alikuwa maututi, majirani wameamua kumpeleka hospitali, basi kamuone mzazi wako. Asema hapana bwana, atajipanga, alikula raha wakati wa ujana wake, aache na mimi nile raha yangu. Inna lillahi wa inna ilaihi rajiun. Fayuqalu, inasemwa wakati huo kwa wale ambao hawaelewani, hawasikilizani, andhiru hadhaini, Waacheni hawa watu wawili kwanza, wasubirisheni watu wawili hawa wasiweze kuupata msamaha wa Allah, hata yastaliha, hata yastaliha, hata yastaliha, mpaka waelewane, mpaka waelewane, mpaka waelewane. Mtume karudia mara hizo mara tatu. Sasa jiulize ndugu yangu katika imani, je, wewe na ndugu yako hamuna chuki? Je, wewe na jirani yako hamuna chuki? Je, wewe na mzazi wako hamuna chuki? Lau kama chuki ipo, lau kama kinyongo kipo, lau kutokuelewana kupo, basi tambua ofa hizi zote ambazo Allah jalla fi ula anazitoa kwa viumbe vyake na kwa waja wake, uko mbali kabisa upati ofa kama hizi. Na ndiyo maana huwa tunalilia sana, huwa tunasema sana juu ya Waislamu, inapokaribia Ramadhan watu wasameheane. Wewe ambaye huelewani na mwenzako, jaribu kumtafuta, muombe msamaha, hata kama wewe ndio alikukosea, lakini kila ukimwangalia jamaa yako ana kibri, ana jeuri ya kwamba hayuko tayari kurudi nyuma kukuomba msamaha. Mfate kwa ajili ya maslahi yako ya mwezi wa Ramadhan, mfate, muombe msamaha. Ndugu yangu, we, ni kweli najua yalipitika mambo mengi mpaka mimi na wewe hatuelewani, lakini leo nimekuja liajili llahi jalla fi ula, naomba unisamehe kwa kila ambacho mimi nimekukosea. Angalau tukiingia ndani ya mwezi wa Ramadhan, mimi na wewe tuwe ni wasafi, tupate ubora wa fadhila na ujra wa mwezi wa Ramadhan. Jaribu kwenda. Kwa sababu gani? Wewe ambaye kwamba utakuwa tayari wa kwanza kwenda kutafuta amani kwa mwenzako, wewe ndo unakuwa bora zaidi kwa Allah kuliko yule. Ndiyo maana wapenzi katika imani, uongo ikawa umeruhusika sehemu ngapi? Sehemu tatu. Na munisikilize vizuri hapa, sio kasema shekhe ashaanza kuturuhusu kuzungumza uongo. Si mimi, ni Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Lengo ni nini? Lengo watu wanahitaji umoja, upendo, ushirikiano, mpaka ikaruhusika kwenye jambo hilo. Sehemu ya kwanza ni sehemu ya vita, shekhe. Ikiwa lau mathalan utatumika uongo, vita vile watu wasipigane, wasiumizane, wasiuane, tumia uongo ambao utawafanya watu wasipigane, shekhe. Hii ni sheria. Mtume sallallahu alayhi wasallama anasema alharbu khudaa, vita ni kuadaana. Una uwezo wa kupenyeza uongo bwana. Hata kama mfano sasa hivi jihadi watu wanahisi hakuna, lakini kuna watu wawili hawaelewani, tumia uongo basi, tumia uongo shekh. Umewaona watu wameshikana mashati bwana, watu wanapelekana bwana, ingia katikati pale shekh, jamani, salamu alaykum, alaikum salam, kidogo bwana, ni hivi na hivi. Tumia maneno ambayo hata kama ni ya uongo, lakini ule ugomvi usifanye nini, usikuwepo. Lakini sehemu ya pili, unapotaka kuishi kwa amani na mke wako shekh, una mke zaidi ya mmoja, uongo unatumika shekh. Halo, mnielewe vizuri, munielewe hapo, sio wale wenye nyumba ndogo ambazo kwamba hazijulikani kisheria, ni vimada na mahawara huko nje huko, tena wale wanalala vizuri, wanakula vizuri kuliko wake zao shekh. Mtihani huo shekhe. Nazungumzia mtu ambaye mwenye wake wawili na kwenda mbele. Kuna kitu kinaitwa moyo huu. Huu moyo huu, mapenzi yake, unapopenda mwanamke huwezi kumpenda mwanamke huyu na mwanamke huyu sawa. Hilo Allah jalla fi ula amelisema, hamuwezi kufanya usawa na uadilifu baina ya wanawake. Usawa huu ni usawa wa mapenzi. Ninavyompenda mke wa kwanza sivyo ninavyompenda mke wa ngapi? Wa pili. Lakini ukiwa na mke wa kwanza unajaribu kumpa maneno mazito, mke wangu, jinsi ninavyokupenda, ndiyo maana nimekuletea mke mwenzako awe msaidizi wako, akusaidie kazi za nyumbani, mtumishe unavyotaka. Huyu ni kama kijakazi cha, yani Unampa mpaka kichwa kinavimba, anajua ala, kumbe huyu ameletwa kama kijakazi, kumbe umempiga mbili bila. Unavyompenda mke mdogo ni tofauti na unavyompenda mke. Tumia maneno ya busara. Lakini sehemu ya tatu ni baina ya watu ambao kwamba wamekosana, wakionana watemeana mate, wakionana watukanana. Tena wewe nakwambia wewe, siku nyingine ukipita mbele ya mlango wangu na kata kichwa chako wewe. Ukaona hapa hii ni hatari shekhe, hawa ni ndugu wa damu kabisa shekhe, hawaelewani hivi. Ukaamua kutumia mbinu shekhe, ukaenda kwa yule ambaye kwamba alomshikia panga mwenzake, kamwambia ndugu yangu, salamu alaykum. Wa alaykum salam. Ndugu yangu, nimekuja, yule ndugu yako ambaye kwamba amepita hapa mpaka sasa amekosa amani, amekaa nyumbani analia, ameamua kunituma mimi nije nimuombee msamaha, anataka umsamehe, anajutia makosa yake. Kumbe wala hujatumwa, kiherehere chako tu, hujatumwa shekhe. Lakini wajaribu kumpa yale maneno mpaka aamini ya kwamba ala, kumbe amejua makosa yake, sawa, mimi basi sina shida na yeye, sina shida na yeye, maadamu ametambua kosa lake, sina shida na yeye. Alafu unatoka pale unaenda kwa yule ambaye unadai kakutuma na wala hakukutuma. Ndugu yangu we, yule bwana baada ya pale alijuta sana na ameomba msamaha sana kwa Allah, lakini anahisi msamaha huu kuupata hawezi mbele ya Allah mpaka wewe umsamehe. Anajutia makosa yake bwana, yuko tayari kurudi nyuma, kutaka kuwa pamoja na wewe. Ah, basi kama ni hivyo mimi sina shida. Sasa mnakutana, salamu alaykum, wa alaykum salam, mwakumbatiana, kumbe uongo ndo umetumika sehemu hiyo. Alo, mwanielewa Kiswahili lakini hapo. Kwa hiyo ikiwa uongo unatumika kuwapatanisha wale ambao waliokosana, ina maana ya kwamba kukosana ni jambo baya. Acheni chuki, acheni vinyongo. Leo watu wanaswali kwenye swafu pamoja hapa, Allahu akbar, lakini ukiangalia huyu aliyesimama na huyu hawaelewani shekh. Ni hiyo swala ndo imewakutanisha hapa. Anatamani lao wavunje swala, enda upande mwingine. Sasa huu ni undugu wa kiasi gani shekh? Kwa hiyo wapenzi katika imani, Mtume sallallahu alayhi wasallam anasema ya kwamba siku ya juma ngapi? Siku ya Alhamis na siku ya Jumatatu milango ya pepo ya Allah inafunguliwa. Inapofunguliwa, linalofuata anasamehewa kila mwanadamu, kila Muislamu, kila mu'min, isipokuwa yule mshirikina na wale ambao hawaelewani. Allah anasema ebu wasubirisheni hawa ambao hawaelewani mpaka wapatane, ndo watapata msamaha wangu. Kwa hiyo kama tunahitaji msamaha wa Allah, tusiwe na chuki baina yetu sisi Waislamu. Hadithi hii imepokewa na Imamu Muslim kwa nambari 2565. Sheikh Albani kaisahihisha fi Sahihi al-Jami, utaipata kwa nambari 2970. Inna Allaha malaikatahu yusalluna ala nabi ya ayyuhalladhina amanu sallu alayhi wa sallimu taslima. Allahumma salli ala Muhammadin wa ala ali Muhammad kama sallaita ala ali Ibrahima innaka Hamidum Majid. Allahumma barik ala Muhammadin wa ala ali Muhammad kama barakta ala ali Ibrahima innaka Hamidum Majid. وارض اللهم عن الخلفاء الأربعة منهم أبي بكر وعمر وعثمان وعلي وعن سائر الصحابة أجمعين. اللهم أعز الإسلام والمسلمين وأذل الشرك والمشركين ودمر أعداءك أعداء الدين وانصر جيوشك المسلمين. أقم الصلاة.